Meza ya mazungumzo itapatikana barabarani na mitaani kwa maandamano na nguvu ya umma. Hiyo ndiyo sababu kuu ambayo tunawaambia muandamane. Maisha magumu yalikuwepo miaka wakati wa Magufuli, mlikuwa mnasema vyuma vimekaza, au nakosea? Na vilikuwepo miaka miwili iliyopita wakati mama anaingia madarakani, au nakosea? Tumeishi na shida hizi muda mrefu sana. Huyu mama alipoingia madarakani alisema kwamba katiba mpya sio ajenda yake muhimu, sio swala muhimu. Tunahitaji maendeleo, uchumi. Ugomvi ulianzia hapo, mnakumbuka, ukaishia na kesi ya ugaidi dhidi ya mwenyekiti wetu. Kesi ya ugaidi ilikuwa ni madai ya katiba mpya. Baada ya mwenyekiti kukaa ndani miezi 8, wakamfutia kesi ya ugaidi. Huyu mama akabadili kauli, akasema sasa niko tayari tuzungumze habari ya katiba mpya. Yakazaliwa maneno yanaitwa maridhiano, au nakosea? Tukaingia kwenye mazungumzo. Mwaka mzima tumezungumza na CCM. Ujumbe wetu unaongozwa na mwenyekiti na katibu mkuu na wajumbe wengine watatu. Mimi niliingia vikao viwili hivi mwisho mwisho. Ujumbe wa CCM ukiongozwa na Kinana, katibu mkuu Chongolo, wakati huo kulikuwa na Simbachawene na wengine wawili, Wazanzibari wawili, nimesahau majina yao. Chenge naye alikuwepo. Tumezungumza mwaka mzima, wametuzungumzisha we, tukafika mahali tukasema tunataka jibu la mwisho la maandishi. Sisi tumewaletea mapendekezo ya maandishi ya vitu gani vinahitajika kubadilishwa ili tuwe na katiba mpya na ili tuwe na uchaguzi huru na wa haki. Katiba iweje? Tume iweje? Sheria ziweje? Tumepelekea kwa maandishi. Wao wanatupiga domodomo. Tukaambia tunataka maandishi, majibu ya maandishi. Walipoyaleta wakakataa hoja zetu zote ambazo nyingine walikuwa wamezikubali kwa mdomo, kwa maandishi wakazikataa. Tukasema sasa hii maana yake ni kwamba mezani haiwezekani, twendeni barabarani. Ndio hivyo. Tusiposisitiza hili tutajisahau, tutaingiza mengine ambayo kwa maoni yangu, pamoja na umuhimu wake, sio muhimu kama hili la katiba mpya. Sio muhimu kama hili la katiba mpya. Ugumu wa maisha ni jambo muhimu. Kukosekana ajira ni jambo muhimu. Shule mbovu, uonevu, nini, ni mambo yote muhimu. Tusipobadilisha katiba, ikatokea serikali ya CHADEMA imeingia madarakani, haitatenda tofauti na CCM. Sasa inabidi nijieleze hapa kwa sababu nitaambiwa nazungumza vibaya. Nataka nijieleze.
Katika dunia hii ya Mwenyezi Mungu hakuna malaika. Mimi sio malaika, wewe sio malaika, hakuna malaika. Na vile vile malaika wako mbinguni, na vile vile hakuna shetani. Hakuna shetani. Yuko wapi? Yuko kule ambako inabidi tufe kwanza ndio tukamuone. Kwa hii dunia hii ina binadamu, ina binadamu wenye choyo zao, wenye mauongo yao, wenye tamaa zao na wenye mapenzi yao na mema yao. Ni binadamu, sawa sawa. Sasa katika uongozi wa nchi huwezi ukategemea huu ubinadamu peke yake, lazima uweke masharti. Ndio maana kuna masharti ya kidini: usiibe, usizini, usitamani asiyekuwa wa kwako, na masharti mengine ya aina hiyo. Au nakosea? Kwa sababu inabidi wawekee binadamu masharti. Ukienda kwenye kuongoza nchi, lazima vile vile uweke masharti ya namna ya kuongoza nchi. Ukiwa kiongozi, lazima unatakiwa ufanye hivi, unatakiwa usifanye hivi. Huo utaratibu huo ndio unaoitwa katiba, ndio sheria. Tunafahamiana? Sasa sheria hii, sheria kuu hii, katiba hii ikiweka utaratibu unaowapa hawa wenye madaraka mamlaka ya kufanya wanavyopenda, matokeo yake ni kwamba walio wema, walioingia madarakani wakiwa wema, wakishaingia madarakani wakakuta kwamba wanaweza wakajitajirisha bila kuhojiwa na mtu, watajitajirisha. Wakigundua kwamba katiba inawalinda wakiiba, wataiba. Mwalimu Nyerere wakati anampigia kampeni Mkapa mwaka 95 kwenye uchaguzi wetu wa kwanza wa vyama vingi, alisema nampigia Mkapa kampeni kwa sababu moja kuu, Mkapa ni Mr. Clean. Mkapa sio mla rushwa. Mkapa ni mtu safi, na tunahitaji kiongozi safi atakayekemea rushwa, atakayekemea nyufa. Mwalimu alizungumza habari ya nyufa, na ni Mkapa. Wakati Mkapa ameshaondoka madarakani, kabla hajafa, aliandika kitabu cha maisha yake, cha historia ya maisha yake. Hebu nileteni hicho kitabu, manake ni vizuri watu wakiona. Kwenye kitabu chake alichoandika mwenyewe, kuna mahali anasema hivi: wakati tunaelekea kwenye uchaguzi wa mwaka 2005 wa Kikwete, yeye Mkapa ndiye rais na mwenyekiti wa CCM, wanatafuta hela za kampeni. Akiwa rais alitoa ruhusa kwa watu wake waibe dola za Marekani milioni 100 kutoka Benki Kuu ya Tanzania. Mnakumbuka EPA? Mnakumbuka EPA? Anaandika kwenye kitabu cha historia ya maisha yake, anasema, anatangazia dunia na anatangazia Watanzania kwamba alikuwa mwizi. Ameandika mwenyewe, hakuandikiwa. Sasa mimi namwamini Nyerere aliposema mwaka 95 kwamba Mkapa ni Mr. Clean. Hakuwa mwizi. Ameingia madarakani.
Akakuta kwamba ukiwa rais unaweza ukafanya lolote unalotaka na kusiwe na yeyote atakaye kuhoji. Unaweza ukafanya kosa lolote lile unalotaka na hakuna atakaye kuhoji na huwezi ukashtakiwa. Kwa hiyo anaandika, asante. Kitabu chenyewe hiki hapa, kitabu cha Mkapa, kimeandikwa Kiingereza. Huwa hawaandiki vitu hivi Kiswahili ili msije mkasoma mkaelewa. My life my purpose. Kumbukumbu za rais wa Tanzania. Hakuwa mwizi wakati anaingia madarakani. Wakati anatoka madarakani anatuandikia kitabu akisema alikuwa mwizi. Na anaandika hivi akijua kabisa kwamba hawezi akaguswa na yeyote kwa wizi wake na makosa mengine mengi aliyoyafanya. Haya mnayoyapigia kelele haya kina Aboud yalifanywa na nani? Ubinafsishaji ulifanywa na nani? Na kwenye kitabu hiki anasema katika makosa aliyoyafanya ya urais wake ambayo anayajutia, hajutii lile la wizi, anajutia la ubinafsishaji wa mashirika ya umma. Ameandika huko. Lakini anaandika hivyo akijua kwamba hawezi akashtakiwa. Akiwa rais alimfanya rafiki yake Daniel Yona kuwa waziri wa madini na nishati. Daniel Yona. Wakaunda kampuni Mkapa na Daniel Yona waziri wa nishati na madini. Wakaenda wakaiba mgodi wa makaa ya mawe wa Kiwira wakaufanya mali yao. Mmesahau? Ni rais, kwa hiyo ni Mungu, na Mungu huwa hahojiwi. Pita. Unanielewa? Sasa kama katiba ndiyo hiyo, tukiingia sisi ambao nimesema sio malaika, tukakuta unaweza ukaiba, unaweza ukachafua unavyoweza, ni wangapi watakaojizuia? Manake hapo takiwa ujizuie mwenyewe. Katiba haikuzuii, sheria hazikuzuii. Mapolisi hawa huwa hawakamati wezi viongozi, wanakamata waiba kuku. Mnanielewa? Utaachaje kuharibu katika mazingira hayo ambayo ukiwa mwizi unatajirika na hakuna maswali na unaheshimika mtaani? Ni nani ambaye, ni wangapi ambao watajizuia? Tusiposisitiza hili, tukaingia madarakani na likatiba hili, nazungumza leo mchana kweupe, uwezekano wa kuwa kama CCM ni mkubwa vibaya sana. Kwa hiyo ili kuzuia hilo lisitokee, ili kuhakikisha hatui na utawala wa aina hii tunaopigia kelele sasa, tunahitaji katiba mpya. Na Samia Suluhu Hassan na CCM wamekataa katiba mpya. Ndio maana inabidi tuitafute kwa maandamano barabarani na mitaani, kwa sababu tusipofanya hivyo huu uchafu hautakoma, utaongezeka. Mnanifahamu?
Utaongezeka kwa sababu katiba ya sasa inalinda wezi mradi wako Ikulu na waliowekwa na hiyo Ikulu. Mfumo wetu wa utawala kuanzia kwa rais mwenyewe mpaka kwa mtendaji wa kijiji ni mfumo wa upigaji, ni mfumo wa udokozi, na unalindwa, udokozi huo unalindwa na katiba ya sasa. Kwa hiyo lazima tusisitize, tunaandamana ili kupata katiba mpya itakayozuia viongozi wa aina hii siku zijazo, itakayotuzuia sisi kuwa kama CCM. Unanielewa? Tunatafuta katiba mpya vile vile ili tuwe na uwezo na mamlaka ya kuamua nani wawe viongozi wetu. Sasa hivi hatuna hayo mamlaka. Kwenye uchaguzi mkuu wa 2020, huu mkoa wa Morogoro, huu mkoa wenu huu, mkoa wa Morogoro una majimbo 11. 11. Uchaguzi mkuu uliopita majimbo 6 kati ya hayo 11 yalipeleka bungeni wabunge ambao hawakupigiwa kura na mtu yeyote. Na hakupigiwa kura kwa sababu katiba imetengeneza tume ya uchaguzi, na hiyo tume ya uchaguzi imepewa mamlaka ya kuengua wagombea inavyotaka, na ikiengua wagombea inavyotaka, wale wanaobaki, akibaki mmoja, sheria inasema hamtaenda kupiga kura, bali huyo mmoja anahesabika kuwa mmemchagua. Mnanielewa? Na hiyo tume inateuliwa na rais. Na miaka yote katika historia ya nchi yake watu gani? Unategemea weke watu gani? Kwa hiyo tume ya rais, tume ya uchaguzi ni tume ya rais, na kwa sababu rais ni wa CCM, ni tume ya CCM. Na ndio maana wote walioenguliwa mwaka 2020, jumla ya wabunge walikuwa 28, majimbo 28, wagombea wa CHADEMA walienguliwa, wa CCM wakapita bila kupingwa. Kwenye udiwani, madiwani 872 wa CCM walipita bila kupingwa kwa sababu madiwani 872 wa CHADEMA walienguliwa. Huyu mama huyu alikuwa mbunge wa kuchaguliwa wa jimbo la Mlimba. Mbunge wa Mlimba wa sasa anaitwa Kunambi. Alipita bila kupingwa kwa sababu msimamizi wa uchaguzi aliyeteuliwa na Magufuli, mwenyekiti wa CCM, alikataa kumpa huyu mama fomu za kugombea. Kwa Kunambi akapita bila kupingwa. Na hiyo ilifanyika Morogoro Kusini Mashariki, ilifanyika Mvomero, ilifanyika Kilombero, ilifanyika Kilosa, ilifanyika wapi kwingine? Gairo. Majimbo 6 ya mkoa huu yana wabunge ambao hawajachaguliwa na mtu yeyote, kwa sababu katiba inaruhusu hivyo. Tusipobadili katiba, haya yataendelea. Kwa sio swala la kuomba wananchi watupigie kura tu. Swala ni je, tutakuwa na wagombea katika mazingira ambayo tume hii ya CCM Inaweza ikaengua mtu yeyote, sio mtu yeyote, inaengua wapinzani. Haijai kuengua mtu wa CCM hata mara moja, haitatokea. Kwa hiyo swala ni je, tutakuwa na wagombea? Kama waliengua 2019 wa mitaa na vijiji nchi nzima, 2020 wameengua wabunge 28, madiwani 872. Mwaka huu kwenye mitaa na vijiji wataacha kuengua? Tuna uhakika gani mwaka ujao kwenye uchaguzi mkuu hawataengua? Tusipopigania katiba mpya tukaenda kwenye uchaguzi kichwa kichwa, tukiliwa tutasema hatukujua. Ndio maana tunadai katiba na ndio maana tunaandamana, sio kwa sababu ya maisha magumu. Maisha magumu yalikuwepo mwaka jana, mwaka juzi, miaka 10 iliyopita. Mnanifahamu?